Hapa lazima tuelewe nini maana ya kanisa, ingawa sitaizungumzia sana, lakini napenda nikupatie tu kifupi tu na niendelee na somo langu. Tusemapo kanisa limepoteza lengo, ni mwili wa Kristo yenyewe iliandaliwa kwa ajili ya kunyakuliwa, ambayo imepoteza jukumu lake yenyewe ilipewa kusema kwamba watatimiza, wameanza kufanya mambo mengine kinyume ya yale walioitwa kwayo. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Lakini pia tutaweza kutofautia kati ya kanisa na dhehebu. Amen, amen.
Amen, amen.
Kabla sijaingilia somo langu, msomaji, nipatie andiko kitabu cha Matendo ya Mitume 5:17.
Ndiyo mwalimu.
Twende haraka.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 5:17 yake inaleta neno kusema hivi.
5:17. Nipe neno haraka. Twende.
Matendo ya Mitume 5:17 yake inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Twende. Twende mbio. Naam.
Akaondoka kuhani mkuu
Akaondoka kuhani mkubwa
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye.
nao ndio walio wa
Hao ndio walio wa madhehebu.
madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Twende. Meza mate. Bwana Yesu amsaidie sana.
Amen.
Maana kwanza tukizungumzia dhehebu, dhehebu haiko hata mpango ya Mungu. Maana dhehebu ni mkusanyiko ya watu wenyewe wanakusanyika kujirebelea juu ya kweli ya Mungu. Lakini kanisa linaikalia kuikala kabisa juu ya kuzungumzia yaliyo neno la kweli la uzima.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nihakikisha hii andiko kitabu cha ile ile Matendo ya Mitume 24:5. Twende mbio.
24:5 yake inaleta neno kusema hivi,
Twende. Changamuka msomaji wangu, twende haraka.
sema hivi, kwa maana tumemwona mtu huyo
Twende. Tumemuona huyu mtu Paulo. Twende.
wa mwanzilishi wa fitina katika Wayahudi wote duniani.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Aseme huyu anaanzisha fitina katika Wayahudi wengi duniani. Shuka.
Inaanza kusema hivi tena, ni kichwa cha madhehebu ya Wanazaro
Twende. Hey! Bwana Yesu atusaidie sana. Maana kwanza madhehebu ni wapinzani wa kweli ya Mungu.
Nazorayo.
Sasa tukisema dhehebu hatumaanishi kanisa, ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumzia neno kanisa limepoteza lengo. Ndio somo yangu ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Inabidi tuelewe lengo ya kanisa ilikuwa ni nini, na leo kama lengo imepotea wamefanya kitu gani? Ndio wakadevia mission. Kitabu cha Waebrania 13:7. Twende haraka msomaji.
Sema hivi katika jina lake Yesu Kristo, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
Twende. Bwana Yesu tushangilie jina la Yesu Kristo wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme sisi kanisa kama tutatembea, kama tutaenenda, tusisahau kujirefere kwa wenyewe walifanya nini? Bali tutangulia.
Alituongoza. Amen.
Ndio maana anatuambia wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Ndio wakina nani? Si lazima tuwaelewe. Shuka msomaji.
Saba yake, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Twende. Wale waliokuwa wakiongoza kanisa ni wakina nani?
waliwaambia neno la Mungu.
Wale waliotubashiria neno la Mungu, wale waliosimamisha msingi wa kweli ni wakina nani? Wa mitume waliotangulia. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Shuka.
Tena tena kwa kuchunguza mwisho wa mwenendo wao,
Twende. Twende. Tena sikia, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa nini? Wa mwenendo wao. Twende.
imani yao.
Chapia Yesu makofi sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hatutaiga dhehebu, hatutaiga dini, lakini tutaiga kanisa. Yaani wa mitume waliofanya nini? Waliotutangulia, na sisi lazima tuenende katika mwenendo wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinyume ya pale mfrere tutakuwa tumepotea njia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Shuka pale chini.
Inaanza kusema hivi, Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
Twende. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Yesu huyu hawezi badilika. Ule mwenye aliongeaka na Petro, mwenye aliongeaka na Paulo, ndio Yesu tunaomba mpaka sasa tuko tunasema. Maana ule Yesu mwenye aliongozaka mitume hawezi danganyika. Wengi wanadanganyika sasa kwa kupoteza lengo, unadevia mission ya Yesu, unaanza kupinga mitume. Oh, kama Paulo alisemaka hivi, alisemaka juu ya hivi. Oh, kama mtume Paulo alisemaka hivi, asemaka juu ya hii. Bandugu, Niko na kamata hii andiko msomaji ile kwa kichwa changu.
Ndiyo mwalimu.
Kitabu cha Petro wa pili 3:15. Twende mbio.
Kitabu ni cha Petro wa pili 3:15 yake.
3:15. Nipe neno haraka.
Kitabu ni cha Petro wa pili
Naam, twende 3:15.
3:15 yake inaleta na kusema hivi.
Twende mbio.
Zamani kidogo mwalimu.
Twende haraka msomaji.
Petro wa pili 3:15 yake.
Twende. Naam. Haraka msomaji.
Petro wa pili
3:15 haraka.
3:15 yake inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Twende.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Twende. Twende.
Katika siku hiyo mbingu zitato.
Rudia 13 yake kwanza. Twende.
Inasema hivi.
Now.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa hivyo.
Twende. Ehe. Twende. Nasema Petro wa pili.
Petro,
Inasema hivi kwa
Inasema
Twende.
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu
lakini kama
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu.
kuwa ni wokovu,
Sikiliza andiko bien. Tuhesabia uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu,
kama vile na ndugu yetu wapenzi
kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo.
Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa,
Elewa maneno hapa, ndugu yetu Paulo alipewa hekima, yani alipewa ujuzi, akatuandikia habari. Twende.
vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Aseme katika habari zake alitoa jumla ya mambo hayo. Twende.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Twende. Alo kanisa.
Amen.
Katika mambo ambayo mtume Paulo aliandika, anasema kama kuna mengine ni vigumu kufanya nini?
Kuelewa.
Kuyaelewa. Manake mtume Paulo alipewa lengo ya kuambia watu kweli, lakini kuwenyewe wakuja kweli hawataiamini. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Shuka pale chini usikie.
Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara
Watu wasio na elimu wenye hawaimariki katika kweli ya Mungu, aha, wanaipotoa kama vile
huyapotoa, kama vile wayapotoavyo, kama vile wayapoteavyo na maandiko mengine.
Meza mate msomaji.
Amen.
Huyu mwenyewe kwa naongea hapa ni mchungaji wa kanisa mwenyewe alipatia funguo wa kanisa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ya kwanza, mhuduma alipiga atosha mwenzake shapo. Akamwambia, "Eh bwana, nilipewa neema, lakini ya ndugu Paulo inapita ya." Bwana tusaidie sana. Lakini wengine kwa kushinda kuelewa, wanapotoa maandiko yenyewe Paulo alifanya nini? Aliandika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lengo letu ni kuelewa sisi kanisa, mitume walienda namna gani, waliongozwa vipi na wakatimiza vipi. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atupewe sifa sana.
Amen.
Twende msomaji na kitabu cha Yeremia 5:16. Twende haraka.
kitabu cha Yeremia 5:16 yake inaita na kusema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
5:16. Nipe neno.
Podo lao ni karibu wazi, ni vishujaa wote pia,
Ni vishujaa wote pia
nao watakula mavuno yako
watakula mavuno yako.
na mkate wako ambao iliwapasa wana wako na binti zako kuula.
Twende. Kwa sababu mmepotoka na kuacha maagizo na njia zangu, mimi Mungu mimi nafanya vitu vyote kuwa tofauti. Yenye ilikuwa haki yako mimi naikunyang'anya hayo, mimi naipatia maadui zako. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Maana kumbe kupitia kupoteza lengo yenye Mungu alituitia yako, Mungu anaweza kutuacha na tunapotea njia.
Kweli.
Shuka chini.
Inaenda kusema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Twende.
Inaenda kusema hivi, ambao iliwapasa wana wako na binti zako kula, watakula makundi yote ya kondoo na ng'ombe zako.
Now. Shuka twende. Shuka.
Watakula mizabibu yako na mitini yako, wataiharibu miji yako yenye boma.
Twende. Twende. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hii yote ni Mungu alikuwa anaambia taifa la Israeli. Yeremia ambia watoto wa Israeli ya kwamba kwa sababu wameasi sauti yangu, kwa sababu wameniacha mimi Mungu, tazama ya yote yatawapata. Watakuwa wanatumikiana, watakuwa kweli. Mungu alichagua taifa la Israeli sana. Tangia zamani Mungu alisema kwamba taifa la Israeli ni taifa teule langu, lakini walikatala Mungu, maana walikatala neema. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Walikatala kusema kwamba hatuna haja yako wewe Yesu.
Tuko na haja kufanya vyetu sisi wenyewe. Mungu atuhurumie sana. 5:26 pale paruka pale.
5:26 yake.
Twende.
Kitabu ni cha Yeremia 5:26.
Twende. Now,
Maana katika watu wangu
maana katika taifa la Mungu,
wameonekana watu waovu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Katika watu wa Mungu, yani wale wenyewe tuliwazia ndio watabeba kweli ya Mungu, wameonekana watu wa nini? Waovu. Wale watu wenyewe tulifikiria kwamba watatujogezea kwenye mlango wa neema iko, ndio wanatupotosha leo hii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio Yesu yuko anawaonya anawaambia nini? Kitabu cha Mathayo, usivuke pale. Kitabu cha Mathayo 23:13 yake. Twende haraka.
Kitabu cha Mathayo
23:13. Twende mbio.
23:23 yake.
23:13. Twende.
23:13 yake.
Twende.
Inaleta neno kusema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Now.
Tunasoma 23:13.
Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Aha.
Ole wenu maandishi na Mafarisayo.
Yesu wakati iko anafundisha anakuwa kwambia Wafarisayo na Wayahudi, ole wenu ninyi waandishi na Mafarisayo. Hey!
Ole wenu maandishi na Mafarisayo wanafiki.
Wanani?
Kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni.
Hey! Sikia sasa, benye tulikuwa tunawazia nyuma kujokezea watu mlango wa kuingia ufalme wa mbinguni, kumbe wao ndio bariere ya kuvuka.
Bali
Shuka.
ninyi wenyewe hamwingii.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wanafungia watu ufalme wa mbinguni na wao wenyewe watafanya nini? Hao.
Ingie.
Ambia mweko karibu yako, ndugu, kengeuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usifungiwe mlango wa mbingu. Kuwa makini sana. Usikutane dunia inapendeza sana, bako kwambia bwana ndio kabisa ala mode, kanisa lazima sisi tuingie ku ritme. Hayo mwenzako ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Shuka chini.
Namalizia na kusema wala wanaoingia hawawachi waingie.
Twende. Na wale wanaotaka kuingia hawawachi wafanye nini?
Waingie.
Waingie. Twende.
Ole wenu maandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane,
Shuka. Wanakula nyumba za wajane.
na kwa unafiki mnasaliti sala ndefu.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa unafiki, ukisikia kwenye mporoko naomba, ukisikia kwenye iko naomba, mwanzo leo milima itaanguka yote. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mkatoliki iko na maombi yenyewe kikuombea, unaweza enda ukafumo, na unarudia, na unaenda tena unarudia, niko naomba. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Bana kuka na chapele, bana kuka mako zile njuba kama ngapi, kama 64, kama 62, kama 63 hivi. Si vile?
Ndio.
Kila hivoro hipale kwa ile chapele iko na maana yake na priere ya pata hapo. Kila himoya iko na maana yake na priere ya pata hapo. Omba sasa. Baba, na chakula jua kule chakula ni mirefu. Maombi ya saa 3. Hata ulikuwa na njaa utakuwa ushasinzia zamani na msosi inabakia kumeza. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Sasa kwa unafiki wanasali sala ndefu. Ukimuona wazee, baraba huyu moya huyu kuomba hii maombi moya hii. Hiyo pekee sababu inaweza angusha milima yote. Mupriere ya Mkatoliki kama wanatajaka Yesu, wanatajaka Yesu limoya, wanataja Maria kama mara saba. Mara saba wanataja Maria na kuamkia Maria umejaa neema, sijui nini. Wanarudia tena. Maria sijui mama wa neema, sijui nini na nini. Mara saba. Me Yesu ni hii.
Difwa.
Difwa che Yesu ni moya. Njoo Rosario. Yesu atuhurumie sana. Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Watoto ya Mungu, sikiliza hapa mzuri. Wanafungia watu ufalme wa mbinguni na wao wenyewe hawataingia. Na wale wanaotaka kuingia hawapatie mlango ya kuingia. Kwa unafiki sala yao sasa iko ndefu zaidi ya kutoka pala Kaloge. Shuka msomaji.
Nena kusema hivi, ole wenu maandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane,
Twende. Twende. Mnakula nyumba za wajane.
na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Twende.
Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Elewa kitu pale msomaji wangu. Aseme kwa hiyo muelewe kitu kimoja kwamba hawa watu watapata hukumu iliyo kubwa tena zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, kanisa na sisi tunataka tupite kwa hii hukumu kubwa?
Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana kengeuka na urudie kumsingi wa kweli ya kanisa. La sivyo ukiingia kupoteza lengo na wewe kama vile Mkristo unapotea njia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Rudia kwa Yeremia tuendelee.
Narudia na kusema hivi, maana katika watu wangu umeonekana watu waovu,
Twende. Katika watu wa Mungu kumeonekana watu wabaya.
huotea kama vile watu wategao mtego,
Wameotea kama vile watu wategao mtego.
hutega mtego na kunasa watu.
Hey! Wametega mtego na kunasa watu. Wametega mitego. Watoto wa Mungu tuelewe hapa. Jana juzi nilikuwa Brasserie. Asubuhi nikasikia hapa baba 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 baba. Hapa nyuma yetu baba baba baba. Hapa mbele yetu baba baba baba. Pale mange kuko karibu mumadhehebu karibu 10 mnazunguruka tu nyumba moja hivi. Sasa sikia hata wenyewe wako wanahubiri wote. Kila mtu vile vile vya mwenzake. Kila mtu vile vile vya mwenzake. Mange kwanza unakutana huyu anaamini kama bwana tubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mwenzake anaamini vile vile. Me hapa anaamini mwenzake bwana, ujipambe, mwenzake anasema hapana usijipambe. Sasa unajiuliza hawa watu ni mwili wa Yesu kweli?
Hapana.
Ni kanisa la Yesu kweli?
Hapana.
Kanisa la Yesu lazima tutatembea kitabu cha Waefeso ile ile msomaji.
Kitabu cha Waefeso.
Ile ile.
Tuwe na ubatizo mmoja.